Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto amekuwa confused. Ameshindwa ataingiaje Mount Kenya. Because guys, mambo William Ruto anaambiwa anaziona kwa mitandao. Venye watu wa Mount Kenya wanaongea anakutana nazo kwa mitandao. Anaambiwa mountain watu wame jam. And now huyu jamaa anaambiwa guys, in this video anaambiwa kwamba don't forget that umekuja pale severally ukitu promise and I don't know unakuja pale kutuambia nini. Unakuja kuanzisha projects zako ama unakuja kuendelesha projects zenye ulianzisha ama unakuja kudandia projects za Uhuru Muigai Kenyatta. So William Ruto amekuwa confused. Kabla tuendelee, sikiza hii.
William Samoei Ruto on reasons for such discrimination of a people that disregarded the advice of their own to put him in office. Our community harbors strong desire to heal from previous wrongs, discrimination, and injury in a calculated and very conscious effort to progress so that we do not stagnate. And when we talk about the Kikuyu having suffered, it is in the domain of historians and the current generations.
Tafadhali Bwana Rais, usikuja hapa na wezi. Siku umezunguka Nairobi hapa, ulifuatwa nyuma na wezi kama ngiri moja. Wakapora watu masimu, wakapora watu makamera, the content creators, the media fraternity, wale ambao walikuwa nakufuata wakapora makamera. Watu wa magari kwa barabara wakavujiwa side mirror, wakapora vitu. Watu wa maduka vitu zao zilikuwa zinaporwa mchana wazi. Bwana William Ruto, sisi tunakuomba kama jamii ya Mlima Kenya, usikuja hapa na wezi. Hatutaki kuibiwa, hatutaki kuporwa tafadhali. Kitu ingine niambie watu wetu hapa, na mimi nawaambia kama mtoto wenu, mvua imemwagika, ni wakati wa kulima, ni wakati wa kupanda. Tafadhali siku William Ruto anakuja hapa, endeni shambani mkalime, endeni shambani mkapande, endeni mkapalilie. Wale ambao ni wa biashara, endeni kazi zenu. Tafadhali mwachie William Ruto kazi yake ya kuzunguka juu ya magari hapa akicheka akijiongelesha peke yake. Akimaliza tour ya Mlima Kenya, kama kuna kitu ataona anafaa kufanya atafanya, na kama hakuna kitu atafanya atarudi kwake baadaye. Lakini jamii yangu nawasihi, naomba kama mtoto wenu, tafadhali msijaribu kupatia William Ruto audience akikuja hapa.
Mheshimiwa Rais William Ruto, nasikia unakuja Mount Kenya. Kuja mkubwa. Ukuja upande juu ya gari ubweke, ubweke, ubweke. Juu hiyo tutasikia kama ni kubweka unabweka. Ukichoka kubweka, upande magari zako urudishe Kielele Nairobi. Ya pili, usikuje na less than 5,000 shillings each. Kila mtu ni 5,000 tano tano tano.
Uu, uu. Ati Ruto wewe nakuja huku Masenitro, huku kwetu Central, kukuja kudanganya sisi. Ukikuja kutuambia sasa umekuja kudanganya sisi, kama huku unakuja sisi tujui wewe ni kitu baya. Ile kazi mzuri kuja tupongeze ni kufukuza Gachagua. Hiyo ndio ile kazi mzuri umefanya huku Masentro na kuua watoto wetu. Usikuja kutuambia utatujengea ama utatufanyia nini. Kuja utuambie nani aliua watoto. Kuja utuambie kwa nini ulifukuza Gachagua.
Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo, angelikuwa anavutia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho ng'o. Kikuyu aliamua akajitolea akasema, "I want to support a Kalenjin." Not a Luo Kalenjin, not a Luo a Kalenjin, not a Kikuyu a Kalenjin. Then Ruto mwenye ako na akili timamu 100% unakuja unaruka Kikuyu, my friend, kitakuramba. Jaluo mwenyewe mwenye sahii umeshika mkundu ana ID.
Watu wa Mount Kenya, watu wa Murang'a, watu wa Meru, watu wa Embu, watu wa Kiambu, watu wa Nyandarua, watu wa Kirinyaga, naona watu wakiuliza hivi Mheshimiwa William Ruto anakuja kutembea maeneo ya Mount Kenya region, watu watamsherehekea, watu watatokea. Lakini nataka mjiulize swali moja. Hivi kwa nini saa hii ukiangalia Maina Njenga ambaye alikuwa anatembea eneo la Mount Kenya akifanya mikutano na akijaribu kuleta watu na kuwaunganisha pamoja, akisema kwamba mlima haukuguzwa na ako kwa serikali, unajiuliza ni kwa nini aliacha hiyo safari once and for all na akanyamazia na akaachana nayo?
My friend, watu wa eneo la Mount Kenya, mkiingia kwa mtego ambao mumewekewa, mtakuwa mmefail sana katika siasa za Mount Kenya. Na mujue mumewekewa mitego na musijaribu kuingia kwa hiyo mitego. Mheshimiwa William Ruto anakuja kutembea eneo la Mount Kenya maybe next week. Na kuna mipango ilikuwa imepangwa na wanasiasa fulani wajaribu kutoa watu ati kwenda kudhalilisha Mheshimiwa Rais na kushout na kufunga barabara na kuonyesha hasira na ghadhabu ati kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitolewa kwa kiti. Lakini msiingie kwa hiyo mtego. Msiingie kwa hiyo mtego. Kwa sababu mtego yenye mumewekewa kama watu wa Mount Kenya ni kuonyesha jamii na watu wengine maeneo yote ya Kenya ati nyinyi ndo mnakataa rais akikuja eneo lenu. Na akirudi Nairobi, speech yake ya kwanza itasema, mliona mimi nilienda eneo la Mount Kenya na wanasiasa huko wakajaribu kuleta vurugu na kunipiganisha na watu wa Mount Kenya. So itakuwa ni tribe against other tribe. So mimi naomba watu wa Mount Kenya, Mheshimiwa William Ruto atakapokuwa anakuja eneo lenyu la Mount Kenya, kama unasikia uko na hasira, usitokee kwa barabara. Kama unasikia wewe uko na ghadhabu, usiende kurusha mawe, usifunge barabara, usiende kushout down president. Wacha Mheshimiwa Rais William Ruto akuje, aongee, akimaliza arudi Nairobi. Maendeleo yenye ataleta itakusaidia. Kama hakuna maendeleo, ni haki yake ya kikatiba kutembea mahali popote Kenya hii. Lakini hiyo mipango ya kudhalilisha Mheshimiwa Rais na kumshout down haina manufaa yoyote ama siasa yoyote. Gojea 2027 uende upige kura umrudishe nyumbani, because we all know the Mount Kenya region ndiyo eneo ambalo liko na kura mingi za kukufanya ukuwe rais ama usikuwe rais. So mkiona Mheshimiwa William Ruto akiamua kwenda eneo la Mount Kenya, anajua na ile mitego ilikuwa imewekwa, imepewa Maina Njenga akajaribu kuja, ilianguka. So mitego ingine ndio hii inawekwa, na pia hiyo nataka muiruke, musishikwe na hiyo mitego. Ikifikia 2027, wale wabunge wote unaona wako na Mheshimiwa William Ruto hawatakuwa wamefikia wabunge 10. As we are talking, those MPs hawatakuwa wamefikia wabunge 10 ambao watakuwa wanafuata Mheshimiwa William Ruto unless hawataki kuchaguliwa. So it's a high time you exercise a high discipline wakati Mheshimiwa William Ruto anakuja eneo la Mount Kenya.
So you have lost it. You have lost it. I can tell you, you have lost it. Eti umepanga mzee kwenda Mount Kenya sahi with this public mood, you are planning to go to Mount Kenya, you'll be shocked. Wale watu wa Mount Kenya, ile ni Kenya ingine tofauti. They will disappoint, embarrass you squarely. Angalia chenye ilifanyika hapa wakati ulienda mechi, ulienda football match juzi. Uliona uwanja mzima watu walikuwa pale, thousands of people in your presence singing "Ruto must go" together your senior brother Raila Odinga. Si mlikuwa pale kwa hiyo mechi? Uliona mtu anaongea mambo ya kusherekea timu, watu wanageuka wanajibu "Ruto must go" in your presence. There is a revolt, there is a revolution in the country, na bado hujasoma anything. There is a revolution and this mood itaenda hivi mpaka 2027. If you must not get out of office now, these guys are determined. These Gen Zs, the millennials and the patriots are determined to take you home. How si tafadhali, it's not a matter of time. It's not if Ruto will get out of the office. It's about when are you getting out of the office. Yani uko kwa mechi, kwa football match, chants zinabadilika, "Ruto must go," and they are doing it while they know you are there. Sasa hii trip unaenda Mount Kenya, hii ya Mount Kenya is as simple as this way. These are the people you rejected, the people you ignored, the people you impeached their leader from office, and you are planning to go there. Ruto, hata kama, even if I'm not a political advisor, but I can analyze politics, I can analyze people, I can read the ground. You will be embarrassed.
Hizi rally za Mount Kenya si hizi rally umeenda hapa Nairobi.
And don't forget, William Ruto the other day alikuwa na mkutano na watu wa Mount Kenya. Na most of them walikuwa governors wa pale, member of parliaments and so on. Walikuwa pale. But wengine walikuwa pale shingo upande, watu kama kina Anne Waiguru. Because we understand Anne Waiguru intention yake ilikuwa ni occupy hiyo seat ya deputy president wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaenda kuwa impeached. Because William Ruto, I told you that he made a statement telling Kenyans that in future kutakuwa na president kama ni mwanaume, then a lady to be the deputy president. So Anne Waiguru believes that wakati ambapo Rigathi Gachagua anachomolewa, yeye atafanya nini? Ataingia pale. But now to make things worse, William Ruto decided to nominate Professor Kithure Kindiki. Na hiyo ndio ilimkwaza Anne Waiguru. But now Anne Waiguru alikuwa kwa hiyo mkutano jinsi ambavyo unaangalia, but shingo upande. And usisahau ya kwamba alikuwa tayari ashaambia watu wa Mount Kenya kwamba huyu jamaa anakuja, let us just tumusikize tu, lakini kila kitu tunajua in 2027 mambo yatamchemukia. So we want us just to listen. So tunataka tusikize. Kabla tuendelee guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel guys imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee, akupiganie saa hii ili ukaweze kuprosper ndani ya maisha yako. Kwa hivyo zile moments unaenda tena kuchukua kulike. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu ensure mna like video na mna subscribe pale chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want you to pay attention to Kenyans. To Kenyans. Pale kwa bunge la wananchi, kila mahali mambo yametapakaa. William Ruto, Raila Odinga. William Ruto, Raila Odinga.
President William Kipchirchir Samoei Arap Ruto, kama kuna watu wanauliza ukuje tu tembee, ni watu wa mlima. Hao watu wa mlima nakwambia ni watu wa amani. Hata usishughulike kuja na wale askari wengi. Hapana, hapana. Hao watu hakuna kitu watakufanyia. Hawa hata watakukaribisha vizuri sana. Wanga wamejipanga, watakukaribisha vizuri sana. Vizuri. Hata hiyo wiki ongezea izikuje wiki ngapi? 2 ama 3. We utembee, ukitaka hata mahali watakutafutia pa kulala utapatiwa. Lakini ile kitu najua Mr. President, unaona 2027 watakusalimia salamu za kishua. Hiyo ndio najua 100% sure. Ndio utaelezea maneno, ndio itakuwa inaingia hapa, lakini kutokea itakuwa inatokea huku. Believe me, mimi hiyo tu ndio najua. Mi najua hiyo. Hiyo rais, mimi nakuambia ukweli. Hao watu ni jirani wetu. Hao watu ni ndugu zetu, tunawajua. So we utatembea vizuri, utembee tu vizuri, usiwe na haraka. Hata ukitaka kulala hapo next unalala. Lakini hata security, wacha kubeba security nyingi, hakuna kitu watakufanyia hata moja hivi. Hawa watu ni wangwana, lakini 2027 watakushughulikia vizuri vizuri, wakusindikishe aki mpaka ufike Sugoi.
We, si mumepea Prezo headache. Yani he has to plan on how ataingia Mount Kenya, vile ataingia Central Kenya. You can imagine today amekuwa na meeting with the governor, with the cabinet secretary, with the principal secretaries of Mount Kenya. And I'm like, yo, uko State House. Watu wa Central Kenya, hebu mtupe your secret. No, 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 give us that secret. Because tell me why he is having all these preparations na places zingine anaendanga tu. Yani akuangi na tashtiti yoyote. But to Central Kenya, this time amejiami. To be sincere, hapo nayo tusidanganyane. Amefanya preparation ya kutosha. We? Anyway, we are just waiting for that particular day. Yeah, and see whatever will happen. Anyway, aluta.
Watu wangu wa mlima, El Chapo anakuja huko. Lakini vile El Chapo anakuja guys, mnamuovercharge vibaya sana. Yaani El Chapo akitaka kwenda Nyanza huko alipita pita pale Capitol Hill Akasalimia mzee wa kitendawili, salamu tu peke yake kwa Raila, alikuwa ameingia Nyanza. Those cheap, the people are as cheap as that. Eh? Yaani hivyo ndio watu wa Nyanza wako very cheap. Akaenda pale Western 200 200 tu, 200 200 tu, 200 200 tu. Walikuwa wamesema Ruto tosha. Akaenda hapo Rift Valley, huko ilikuwa tu salamu, Chamgei, Chamgei missing. Huko mambo ilikuwa imekuwa sawa. Akapita pita pale Nairobi, magoons kadhaa kadhaa hivi, vunja vunja magari nini nini nini, watu kwa kasema bana Ruto tosha. Sasa imefika ni safari ya mlima. Mlima huko kila mtu shilingi elfu ngapi? Shilingi elfu ngapi? Kilo ngapi ya mchele? Pushori grade 1. Maharagwe gorogoro ngapi? Huko ni mlima. Huko hata usalimie Gachagua hauwezi ingia. Huko si watu wa kubeba ujinga. Huko kila mtu anajibebea kura yake kwa mkono. Watu wa mlima kila mtu anajibebea kura yake kwa mkono. Kitambulisho kila mtu anajiwekea vizuri. So ukitaka kura ya mtu ya mlima, make sure kila mtu amepewa elfu ngapi? Unaona, make sure pia kila mtu amefanya. Na hiyo si kura, hiyo ni kuenda tu kutembea kuwasalimia. Acha ifike siku ya kura. Very expensive. Nimemaliza.
This week marks 2 months since Brian Odhiambo went missing. A fisherman in Nakuru who was last seen on the 18th of January and alleged to have been taken by KWS officers. 2 months of an agonizing search by his family. This includes what must have been a horrifying search for his body at the Nakuru National Park, at what was suspected to be a shallow grave. Sadly, this too didn't yield anything. A court process that is ongoing has been the same old motions that we have now sadly become accustomed to. A seemingly futile demand for him to be produced in court. The DCI saying they have no idea where he is and promising investigations. So frustrating has the search been that Brian's mother confronted the CS for Interior, Kipchumba Murkomen, this week, pleading with him to get information on the whereabouts of her son. And now he and other politicians are all very shocked at this case and asking for his release. Folks, this is becoming an all too familiar scenario in this country. Mothers, fathers, siblings, spouses crying desperately, searching for their loved ones, allegedly taken by the authorities. And the authorities first feigning ignorance, then numerous denials, then tears and agony in court, and then finally, a body is found. We have seen this time and again, to the extent that it is almost becoming normal. It's just another story, just another person missing, again and again and again. But there is nothing normal or ordinary about Brian Odhiambo's mother pleading with a cabinet secretary in tears, having to explain how important her son is to her and how frustrating the search for him has been. Yet, since June 2024, this has become the norm. Young people missing, families in agony, searching in morgues, hospitals, authorities in denial. All this as the political class seemingly moves on in some show of unity and solidarity, while Brian's mother and many others look on in bewilderment. Folks, let us not move on like they have. We must continue to mount the pressure and make lots of noise until Brian Odhiambo is found. Because as has now become evident, one day it's Brian. Tomorrow, who knows? We're seemingly on our own. That's my take tonight.
Yale mambo nimeshuhudia Nairobi kwa ndugu wetu ama mbunge wetu wa Mumias East Peter Salasya haijafurahisha watu wa Kakamega. Nataka niulize Prime Minister wetu Raila Amolo Odinga, kwa nini yeye akiingia kwa serikali hataki mtu mwingine aongee? Hii Kenya tuko na kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea nchi ya Kenya.
Sasa vile Peter Salasya ametetea mambo ya SHA, mumeenda kumfinyia ndani ya uwanja mbele ya President William Samoei Ruto. Sisi tunajua wewe ni president. Ni vitu gani ambao unafanya mbele ya watu? Hii ni aibu gani kama sisi watu wa Western? Hata Peter Salasya kama ni wazimu, sisi hatuwezi wacha mtoto wetu. Kila inji iko na wasimu yake, hata kila town iko na wasimu yake. Hamwezi kudhalalisha mbunge wetu kama mtoto mdogo, kama mtu wa mkokoteni. Angalia kama sio hiyo ambulance, Peter Salasya angefika namna gani kwa hospitali? Tunaomba ndugu yetu Raila Amolo Odinga, tumejua wewe umekula pesa kwa serikali, kula polepole, lakini usiadhibu wenzako ama usiumize wenzako. Mimi nakuambia kwa sababu mimi nakujua. Wakati utatoka huko kama moto imeshawaka, utakuja ukimbilia kwa sisi watu wa Luhya. Unaambia tunataka namna gani? Wakati hao Waluhya utakuwa umeua, utapata wapi mtu wa kutetea? Hata waziri wetu mkuu amelalamika hiyo jambo mpaka mimi nimeshangaa. Na yeye ndio yuko ndani ya jikoni. Ameanza kusense danger. Amesema hiyo ni mbaya. Na wewe kama Raila, kwa nini usitetee? Inamaanisha ukiingia serikali ni kuua Waluhya. Na siasa haitaisha. Na tunataka mtu mwenye ataongea. Tulikuambia utoke Ethiopia ukuje utetee Kenya. Wewe ndio huyu umekuja kumaliza wa Kenya. Kwa nini mnafanya vitu kama hiyo? Mumias East huyo Peter Salasya tumemlea. Na mimi hata mwenyewe nililea Peter Salasya nikijua kwamba ni kijana yetu. Na watu wenye walichagua Peter Salasya ni watu wengi ambao tunampenda. Sasa mkiua huyo na IEBC mchachagua, tutapata wapi mbunge?